Jina lako na kile unachotaka kushuhudia. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Agnes Joel kutoka Didia Shinyanga. Mimi nimesimama mbele ya Mwenyezi Mungu kumshukuru Mungu kwa ajili ya matendo makuu aliyonitendea. Ni mengi sana, lakini nimesummarize machache. Bwana Yesu asifiwe sana. La kwanza kabisa ilikuwa ni mwaka jana, katika familia yetu tulikuwa tunasumbuliwa na roho ya mizimu. Tulimuuguza baba yetu tangu mwaka 2018. Watumishi wa Mungu waliokuwa wakimwombea wakasema anasumbuliwa na roho ya mizimu, lakini hatukuweza kufanikiwa kuweza kumponyesha. Ilipofika mwezi wa 8 tarehe 20 baba aliaga dunia. Mungu atusaidie sana. Na baada ya kuaga dunia ndipo niliporudi kazini nikaanza kuota ndoto, nikaona nimelala kitandani, pembeni yangu kuna joka kubwa kama chatu. Yaani kwenye kitanda lilikuwa halienei mpaka limejikunja kwenye mkia na kichwa kimejikunja. Nikashtuka nikiwa kwenye ndoto, nikasema ina maana Mungu wangu nimelala na nyoka. Kutikisa ile nyoka nikaona kama amekufa, kumbe nyoka amekufa. Ndio nikawa nimetoka usingizini sasa. Kesho yake nikamsimia mchungaji wangu akaniambia hizo ni roho za mizimu zinakufuatilia, na kwa kuwa baba yenu amefariki huenda zinatafuta mahali pa kuhamia. Basi tukaingia kwenye maombi na mchungaji wangu, Mungu akatusaidia. Lakini sikuwa na amani kwa kipindi hicho, nilikuwa na hali ya kuchanganyikiwa, huku madeni ametuachia madeni makubwa sana kwa ajili ya kumuuguza, na hali ya nyumbani ilikuwa sio nzuri, wengi uchumi wetu sio mzuri kwa ajili ya vizuizi na vipingamizi. Baada ya hapo na ndipo nilikuwa napekua kwenye mtandao YouTube, nikakutana na picha ya Baba Askofu Elibariki Sumbe, nikagusa, yani nikaguswa ndani ya moyo kubonyeza, nikakutana na somo linalosema roho za mizimu zavunjika au zaharibiwa. Nikavutiwa sana kwa nafuatilia, ndo kuanzia hapo ilikuwa mwezi wa 9 kuendelea kumfuatilia. Nikajiuliza, nikatamani sana, nikasema ningekuwa na pesa kwa sasa ningeweza kwenda Arusha hata mimi kwenda kuombewa ili niweze kufunguliwa. Yaani nilikuwa nakaa katika hali ya kutokufanikiwa, japo kuwa kwamba mimi ni mtumishi wa serikali, lakini ni mshahara wangu nilikuwa hata siwezi kuona hata kuufaidi. Inafika mwisho wa mwezi mshahara umeshaishia kwenye madeni, hata nikilipa madeni haitoshi. Basi nikajiuliza kasema nitakaa katika hali hii mpaka lini? Mwezi wa 11 tarehe 7 nikasema hakika kwa vyovyote vile madeni hayaishi, nitapanga, nitatafuta hela nikope tena niende Arusha. Nikakopa hela nikaenda Arusha tarehe 7 nikaabudu pamoja na watumishi wa Mungu kwenye madhabahu ya Vuka Yordani. Yaani nimeenda sina amani moyoni na hisi hali ya kuchanganyikiwa. Mungu atusaidie sana. Baada ya kufika pale tukaombea, mtumishi wa Mungu akasema hata kama hujafika mbele, lakini nakuhakikishia kwa mtu aliyefika mahali hapa Mungu amekwisha mfungua. Nikatoka mahali pale nikiwa nina amani kabisa. Kwa hiyo nimesimama mbele ya Mwenyezi Mungu kumshukuru Mungu. Yaani kazini nilikuwa nakutana na hali ya roho za kukataliwa, roho za kuchukiwa, roho za visingizio ya bila sababu, mpaka nakatazwa kwenda hata kwa watumishi wenzangu wengine.
Bila sababu. Oh.
Wananiambia kwamba mwambie asije hapa, anasababisha mgogoro.
Oh.
Mungu atusaidie sana.
Lakini kutoka hapo Mungu amekufungua, unasikia kibali na watu wanakupenda.
Kutoka hapo Mungu akanifungua, nikasikia kibali na watu wakanipenda. Lakini ilipofika mwezi wa 11, mwezi mwishoni mwishoni, nikamshukuru Mungu, nikaona mkono wa Bwana, nikasema hakika hii ni mkono wa Bwana kupitia Vuka Yordani. Mungu akanipatia kiwanja, nikajenga mwezi wa 12, nikamaliza mwezi wa kwanza na mwezi wa pili, nikahamia mwaka huu tarehe 12.
Sawa. Huyo huyo
Na hapo hapo usafiri kwa tukienda kwenye mikusanyiko ya watumishi wa serikali kama walimu, ilikuwa nikiomba lifti vinainuka roho za chuki, naenda na baskeli na nilazimu kwenda na baskeli yangu kilomita hata 15 na baskeli kwenye kazi zangu, kwenye vikao au kwenye semina.
kwenye kazi zako.
Wengine wakipaki magari hivyo na pikipiki, mimi nabaki napaki ka baskeli kangu.
Mama.
Lakini Mungu akanisaidia mwezi wa 11 huo nilipopata kiwanja, na Mungu akanipatia usafiri wa pikipiki. Mungu namshukuru sana.
Na unaendesha mwenyewe.
Naendesha mimi mwenyewe kutoka Didia mpaka vijijini kwenda kufundisha, naenda narudi.
Sasa kutoka pikipiki utakuja kagari.
Amina baba. Amina.
Mungu akubariki sana.
Amina. La pili, la mama yangu baada ya baba kufariki, kabla hajafariki alikuwa anatamka maneno kama ya laana, wakasema kwamba hizo ni roho zinamtumia, kwamba nitakapofariki na mama yenu hata dumu na hatanifuata.
Kwa hiyo ilipofika mwezi uliopita, mwezi wa 8 akaziliwa sana, nikasema ngoja nimpeleke Arusha. Kwa hiyo ili likizo yote mwezi wa 8 nikakopa tena hela.
Ukaja Arusha?
Nikaja Arusha pale ulipotoka Ujerumani na mama.
Ngalieni watu wa Mungu.
Jumatano hatukukuta, tulikuwa na mama. Kwa hiyo Jumatano tukaabudu pale, tukarudi nyumbani, lakini akawa na hali ya kuumwa kifua sana, kikawa kinambana mpaka akawa nakata tamaa.
Ndio.
Basi Alhamisi tukaenda Seriani kupima, wakapima vipimo vyote, akasema anasumbuliwa na pressure pamoja na madonda ya tumbo.
Haya.
Na yeye akasema sasa Alhamisi hiyo na Ijumaa akasema kama imeshindikana mwanangu, acha kuharibu hela zako, najua na una madeni mengi, naomba nirudishe nyumbani.
Saa hiyo ukiwa Arusha.
Sasa hiyo nikiwa Arusha gesi pale Jirafu. Na nilikuwa tumekodi vyumba viwili, nilikuwa nalipia mimi mwenyewe, na nilikuwa nimeenda na familia na wifi na mtoto wa kaka naye alikuwa naumwa, wote na wahudumia wote.
Saa hiyo sisi hatupo.
Na basi baada ya hapo usiku wa Ijumaa kuamkia Jumamosi akanitamkia maneno ya kukata tamaa. Akasema mwanangu, naomba unirudishe nyumbani. Turudi nyumbani, usiendelee kukaa hapo. Ukiendelea kukaa hapa utaaibika. Nikifa sijui yani sijui kama mtanirudisha nikiwa mzima. Wakati huo nilikuwa najisikia kama naumwa sana, lakini kama nimemwambia naomba mama jikaze tufike Jumapili ili tufike kwenye maombi ya Vuka Yordani. Na yeye aliposikia maombi akasema mimi sisubiri maombi. Na mimi nikaendelea kuomba Mungu nikivunja roho za mauti, akasema naomba Mungu asaidie afike siku ya Jumapili.
Baada ya hapo alivumilia au ulimleta?
Baada ya hapo alivumilia, maana alikuwa hana namna na nauli.
Jumapili kafika sasa, mkaja kanisani.
Jumapili ikafika, tukaja kanisani.
Sawa.
Ulivyoanza maombi, ile ulipokemea kwamba roho za pressure na zikemea hazitarudi tena, na akapiga kelele, mapepo akalipuka, akapelekwa mbele, Mungu akamsaidia, akafunguliwa.
Akafunguliwa.
Mungu akamfungua.
Sasa yuko mzima.
Sasa yuko mzima, kile kifua kimuumi tena.
Mpe Yesu makofi kabisa. Oh. Sasa unajua watu wanakuja Arusha kama wanasema wametoka Kongo, wengine huku. Huwezi muuliza kila mtu na huwezi kutambulisha kila mtu, si watu wako wengi. Lakini Mungu anakujua. Mungu anamuona kila mtu. Mungu ana wivu na roho za mwanadamu. Mungu akubariki sana, akakutendee mema. Amina. Asante, mpe Yesu makofi.